Jambo la kwanza, nasikitika katibu mkuu wangu haji ofisini pake hapa ili tuweze kumpa maelekezo, kumpangia kazi za kuweza kujenga chama. Badala yake anafanya mazungumzo na waandishi wa habari mahala ambapo sisi tuna ofisi na pana ukumbi na anaweza kufanyia mazungumzo na waandishi wa habari katika ukumbi huu. Na aelewe kwamba katiba yetu inaeleza wazi kwamba msemaji mkuu wa chama ni mwenyekiti wa chama. Katibu mkuu huwezi ukatoa taarifa yoyote ambayo inakinzana na msimamo wa chama ambayo msemaji mkuu wake ni mwenyekiti wa chama. Pamoja na hayo, katika maelezo yake ametoa malalamiko mengi sana. Amemlaumu Jaji Francis Nyalali ambaye ni msajili wa vyama vya siasa. Ndugu zangu, Jaji Francis Mutungi, Nyalali, samahani sana. Jaji Francis Mutungi ambaye ni msajili wa vyama vya siasa. Jaji Francis Mutungi kaliingilia jambo hili baada ya kupata barua kutoka kwa wajumbe wa mkutano mkuu wa chama. Mkutano mkuu wa chama ulifanyika tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka huu. Mkutano ule ulivurugika au kuendeshwa kufuata taratibu za katiba ya chama chetu. Na ndugu waandishi, katika mikutano yetu yote mikuu, historia ya chama hiki, mikutano yetu yote mikuu toka nimekuwa mimi mwenyekiti mwaka 1999, hata kabla ya mwenyekiti wangu, tukifanya mkutano mkuu tunamwalika msajili wa vyama vya siasa, anakuja mwenyewe au analeta mwakilishi. Safari hii msajili wa vyama vya siasa hakualikwa, ilifanywa makusudi. Mkutano ulivurugika. Baada ya kuvurugika mkutano, wajumbe wa mkutano mkuu wameandika barua kulalamika kwa msajili wa vyama vya siasa. Vile vile wazee wa Dar es Salaam wameandika barua kulalamika, na hatimaye mimi mwenyewe pia nimeandika barua kutaka tafsiri ya katiba yetu kutoka kwa msajili wa vyama vya siasa, kwa kuzingatia kwamba niliandika barua ya kujiuzulu tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2015, nikaandika barua ya kutengua kwa sababu barua yangu ilikuwa haijafikishwa kwenye mkutano mkuu. Kwa hiyo mkutano mkuu ulipoitishwa tayari nilikuwa nimeshaandika barua ya kutengua, na katibu mkuu alinijibu, akanijibu akanieleza kwamba nimepokea barua yako na kuomba usianze kazi tarehe 10 mwezi wa 6 kama ulivyopanga, unipe nafasi ya kuweza kushauriana na wanasheria chama, halafu na kuandikia hatua mwafaka ya kuchukua. Katika jibu lake alitambua kwamba mimi nimetengua na akataka ushauri wanasheria, lakini tangu alipoandika barua hajanieleza tena kwamba ushauri wa wanasheria ukoje, bali ameitisha mkutano mkuu. Mkutano mkuu ukavurugika. Kwa hiyo kuingia swala hili msajili wa vyama vya siasa ni kunatokana na katibu mkuu kuvunja katiba ya chama chetu katika kuendesha mkutano mkuu. Na baada ya kuwa ameandikiwa msajili wa vyama, alichukua maandishi yote ya wajumbe wa mkutano mkuu, ya wazee, barua yangu akampelekea katibu mkuu ili aweze kujibu hoja tulizozitoa. Na katika kujibu barua ya msajili, katibu mkuu alianza kwa kusema, The Civic United Front, na nanukuu, CUF chama cha wananchi kinaishukuru na kuipongeza ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kwa kusimamia vyema sheria ya vyama vya siasa namba 5 ya mwaka 1992 na kanuni za usajili wa vyama vya siasa ili kuhakikisha vyama vya siasa vinafuata kikamilifu sheria na kanuni hizo pamoja na katiba na kanuni za vyama husika. Pongezi za katibu mkuu kwa msajili wa vyama vya siasa anapojibu hoja zilizotolewa na wajumbe wa mkutano mkuu. Amempongeza. Sasa inakuwaje kwamba ilikuwa lawama? Kwamba lawama ilikuwa kwamba baada ya msajili kutoa uamuzi ambao haukuendana na matakwa ya katibu mkuu, kwamba maamuzi ya msajili yamejikita kwenye katiba ya chama cha CUF, na kwenye kila maamuzi amesema kwamba kweli Profesa Lipumba aliandika barua ya kujiuzulu, lakini aliitengua barua yake, na baada ya kuitengua barua yake katibu mkuu kamjibu. Hakusema kwamba huna haki ya kutengua, bali alisema kwamba usianze kazi tarehe 10 kama ulivyopanga, unipe fursa ya kushauriana na wanasheria wa vyama, wanasheria wetu wa chama, halafu taandika hatua rasmi ya kuchukua, takuandikia. Hilo hakulifanya. Kwa hiyo, kwa kuzingatia katiba yetu, Profesa Ibrahim Lipumba ndiyo mwenyekiti wa chama cha CUF na sio mwenyekiti wa msajili. Uchaguzi mkuu umefanyika wa chama chetu umefanyika mwaka 2014. Mimi nimechaguliwa kuwa mwenyekiti, katibu mkuu Maalim Seif kachaguliwa kuwa katibu mkuu. Tumechaguliwa siku moja. Kwa hiyo mimi naendelea na mwenyekiti ule ule niliochaguliwa mwaka 2014. Hata nilipojiuzuru, katibu mkuu hakupeleka barua yangu ya kujiuzuru kwa msajili wa vyama. Kwa hiyo hana sababu ya kumlalamikia Jaji Mutungi aliyempongeza kwa kusimamia vizuri sheria ya vyama vya siasa ili vyama vifuate katiba zao. Na alofanya Jaji Mutungi ni kuhakikisha kwamba katiba ya chama chetu, katiba hii inaheshimiwa na imeweka utaratibu wa kushughulikia mambo ya kujiuzuru katika ibara ya 117. Kwa hiyo katibu mkuu anatafuta huruma za wananchi, hana hoja. Amefanya mazungumzo kutafuta huruma za wananchi, hana hoja. Anasema kwamba mimi nafanya mikutano ya ndani na polisi wananilinda. Mikutano ya ndani huna hata sababu ya kuomba ruhusa kwa polisi. Mikutano ya ndani unafuata tu zile taratibu za chama. Chama cha CUF upande wa Zanzibar, katibu mkuu anafanya mikutano ya ndani mingi Pemba na Unguja, polisi hawajamzuia. Viongozi